Baada ya miezi mitatu kuna jambo litatokea kwenye taifa letu la Tanzania. Ni majira ya Bwana kuwatendea watu wake haki yao. 3 months. Mwaka uliopita mwezi wa 5 nilisimama hapa nikatoa unabii kwa habari ya nchi yetu. Mungu alinisemesha akaniambia kutatokea mambo mengi ambayo hatujayazoea katika nchi yetu ya Tanzania. Na akanisemesha kwa habari ya nchi nyingine ya Afrika ambayo rais angeondolewa madarakani. Muda mfupi baadaye rais wa Madagascar akawa ameondolewa madarakani. Lakini baada ya unabii ule ndio kukaanza kutokea vitu vya ajabu hatujawahi kuviona nchi hii. Tukaanza kuona matamko mbalimbali magumu, vitu vizito vya siri tukawa tunavisikia hadharani. Mungu akatimiza neno lake kwamba yatatokea mambo ambayo hatujayazoea. Ukihesabu mpaka wakati wa uchaguzi, ilikuwa mfululizo wa mambo ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Waliokuwa kwenye maombi ya Ijumaa fulani, Bwana alitusemesha akasema itakuwa tofauti mno kuliko ilivyowahi kuwa. Tangu uhuru wa nchi hii hatujawahi kupitia kipindi kigumu kama tulichokipitia uchaguzi wa mwaka jana. Wakati Mungu ananisemesha maneno haya kwamba baada ya miezi mitatu kutatokea jambo Tanzania, na tujue ni Bwana. Yaani sio mtu, ni Bwana. Narudia tena, ni Bwana. Na hata namna itakavyotokea ni Bwana mwenyewe atafanya hiyo namna. Lakini wakati tunaimba wimbo huu wa taifa, akaniambia majira yale yale kama uliozungumza mwaka jana. Nikahesabu miezi mitatu baada ya leo ni mwezi wa 5. Tutakuwa mwezi wa 5 mwishoni. Akaniambia majira yale yale kama uliozungumza mwaka jana, ndipo ambapo hili jambo ninalosema litatokea. Wale walikusudia mabaya. D. I would like to talk to the international community. Kile nimeongea kwa Kiswahili nitaongea na lugha nyingine. After 3 months, God will do something over the nation of Tanzania. It's going to be a season where no one will take glory of what God is going to do for Tanzania. It's Him. It's His authority. It's His decision. It's His approval. Tanzania, get ready after 3 months. Let the will of God prevail over Tanzania in Jesus' name. Acha kusudi la Bwana likasimame Tanzania katika jina la Yesu. Sema amen. Baada ya miezi mitatu kuna jambo litatokea kwenye taifa letu la Tanzania. Ni majira ya Bwana kuwatendea watu wake haki yao. 3 months. Mwaka uliopita mwezi wa 5 nilisimama hapa nikatoa unabii kwa habari ya nchi yetu. Mungu alinisemesha akaniambia kutatokea mambo mengi ambayo hatujayazoea katika nchi yetu ya Tanzania. Na akanisemesha kwa habari ya nchi nyingine ya Afrika ambayo rais angeondolewa madarakani. Muda mfupi baadaye rais wa Madagascar akawa ameondolewa madarakani. Lakini baada ya unabii ule ndio kukaanza kutokea vitu vya ajabu hatujawahi kuviona nchi hii. Tukaanza kuona matamko mbalimbali Vizito vya siri tukawa tunavisikia hadharani. Mungu akatimiza neno lake kwamba yatatokea mambo ambayo hatujayazoea. Ukihesabu mpaka wakati wa uchaguzi, ilikuwa mfululizo wa mambo ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Waliokuwa kwenye maombi ya Ijumaa fulani, Bwana alitusemesha akasema itakuwa tofauti mno kuliko ilivyowahi kuwa. Tangu uhuru wa nchi hii hatujawahi kupitia kipindi kigumu kama tulichokipitia uchaguzi wa mwaka jana. Wakati Mungu ananisemesha maneno haya kwamba baada ya miezi mitatu kutatokea jambo Tanzania, na tujue ni Bwana. Yaani sio mtu, ni Bwana. Narudia tena, ni Bwana. Na hata namna itakavyotokea ni Bwana mwenyewe atafanya hiyo namna. Lakini wakati tunaimba wimbo huu wa taifa, akaniambia majira yale yale kama uliozungumza mwaka jana. Nikahesabu miezi mitatu baada ya leo ni mwezi wa 5. Tutakuwa mwezi wa 5 mwishoni. Akaniambia majira yale yale kama uliozungumza mwaka jana, ndipo ambapo hili jambo ninalosema litatokea. Wale walikusudia mabaya. D. I would like to talk to the international community. Kile nimeongea kwa Kiswahili nitaongea na lugha nyingine. After 3 months, God will do something over the nation of Tanzania. It's going to be a season where no one will take glory of what God is going to do for Tanzania. It's Him. It's His authority. It's His decision. It's His approval. Tanzania, get ready after 3 months. Let the will of God prevail over Tanzania in Jesus' name. Acha kusudi la Bwana likasimame Tanzania katika jina la Yesu. Sema amen.